Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Na msikilizaji, haujambo na karibu katika kipindi hiki kizuri cha Mlinzi Ukutani. Ninayo furaha ya pekee kutumia fursa hii kukualika kwa mara nyingine tena. Karibu sana msikilizaji na mtazamaji. Kwa mbali utasikia kiashiria kitamu cha muziki, wimbo unaosema niambie mlinzi. Sisi walinzi tuko tayari kukupa habari njema zilizotukia kwa muda wa juma zima, na mimi ni furaha yangu ya pekee kukualika nawe msikilizaji ungane nasi, kwa kuwa kusudi moja la mlinzi ni kukuhabarisha habari njema za Yerusalemu ambazo zinaendelea katika ukuta huu. Na leo tuko naye mchungaji Eli wa Mshitu ambaye anagusa vidole vyake kinanda. Mimi nayezungumza nawe ninaitwa Kija Mpunzi, na nyuma ya kamera na mchanganya picha ni Tuma Francis. Karibu tuwe sote. Pastor, karibu kwa wimbo. Nasikia ala nzuri na tamu, ninatamani kidogo sauti yangu ifuate ala hiyo. Niambie mlinzi, umepambazukaje? Utukufu wa Zayuni pana dalili zake, msafiri uondoke, utazame mbinguni, kiunoni ujifunge, ni kucha alfajiri. Mlinzi namulika nuru njiani mwako, dalili ya kuja kwake, kwamba siku karibu. Panda itakapolia, itawaamsha wafu, watakatifu wa Mungu, kuwapa kutokufa. Kwenye mji wa dhahabu anaketi mfalme, katika kiti kizuri, huku anatawala. Pana amani popote, mashamba husitawi, na ardhi na rutuba, mitoni mitulivu. Mlinzi one nuru ya mwaka wa Sabato, sauti zinatangaza ufalme ni karibu.
Msafiri ninaona mlima wa Zayuni, mji wa Yerusalemu, nayo fahari yake. Mlinzi twakaribia nchi iliyo nzuri, twende mbele tufurahi, nchi inachangamka. Sikieni kuna wimbo wa waliookoka, kaza mwendo ujiunge na kundi kubwa hili. Kaza mwendo ujiunge na kundi kubwa hili. Amen. Asante Pastor Eli wa Mshitu. Ninashukuru sana. Nani alikuelekeza na kukufundisha kupiga kinanda mwalimu?
Ya mwalimu wangu aliyenifundisha kinanda wa kwanza anaitwa Chisumo.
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 Hii ni ya wapi hii mzee?
Chisumo huyu ni mshiriki wa kanisa la Miembeni kule Bunda mkoa wa Mara.
Bunda. Okay.
Ya huyu mwalimu ndiye aliyechukuliwa na kanisa langu la Balili by that time, nikiwa nina shauku ya kupenda kujifunza kinanda, basi akaja akanifundisha.
Uh-huh. Mm. Mm. Mm.
Lakini historia kabisa ya kuanza kucheza na vyombo ilianza shule ya msingi.
Mm-hmm.
Mwalimu wangu mmoja anaitwa Msiba Kirugu.
Msiba Kirugu.
Mwalimu Msiba Kirugu alikuwa ni mwalimu mtaalamu sana wa Kiswahili.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alikuja shuleni kwetu kufundisha somo la Kiswahili, lakini alikuwa ni mtaalamu sana wa nyimbo.
Mm.
Ndipo baba yangu alipenda, alikuwa anapenda sana mwalimu alivyokuwa anafundisha kwaya kipindi hicho cha Umitashumita.
Mm-hmm.
Basi akanisajili kwenye kwaya hiyo. Sikupenda, sikufurahia, lakini niliingia.
Mm-hmm.
Nakumbuka mwalimu huyo alikuwa anachapa sana.
Mwalimu wa kwaya huyu.
Alikuwa anatandika viboko sana.
Kwa wadogo ama na wakubwa?
Sasa wote sasa primary kuna mkubwa.
Ah, hivi ilikuwa ni primary kumbe.
Yes.
Ehe.
Kwa basi huyo mwalimu alianza kunitrain kwa nilivyoingia kuimba kwaya, mimi moja kwa moja nilipelekwa kwenda kupiga zile ngoma.
Mhm. Sawa.
Kwa nilikuwa napiga zile ngoma, tulikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Mashaka Rajab.
Mhm. Mashaka Rajab.
Yes, Mashaka Rajab.
Ehe.
Kwa hiyo tulikuwa tunapiga naye, anapiga ngoma na mimi napiga ngoma. Kwa hiyo akipiga zile, nakumbuka wimbo wa kwanza kwa tunaimba, ulikuwa tunapiga tiki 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 tiki.
Ngoma hizo.
Ukitazama ramani, ramani ya Tanzania. Hapo ndipo nikaanza sasa, nilipoingia kwenye kinanda, kwa maisha yangu kaendelea kujifunza.
Mm.
Kwa mwalimu wangu wa kwanza kabisa kwa kinanda ni Mwalimu Chisumo.
Mm.
Yes.
Leo umegusa kinanda.
Yes.
Mara yako ya mwisho kabla ya leo ilikuwa lini?
Ilikuwa ni wiki iliyopita.
Kanisani ama?
Tulikuwa kwenye zoezi la kwaya yangu ya Kijenge pamoja na mwalimu wangu anaitwa Ephraim.
Mhm. Mm.
Basi nilikuwa napiga hapa nyimbo za Kristo tukiwa na mwalimu Ephraim.
Huyu huyu Ephraim mpiga gitaa na kinanda.
Yes, na kinanda huyo mwalimu wetu wa kwaya.
Aha.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa na kwaya yangu hapo ya Kijenge tunafanya mazoezi. Basi nikawa napiga kinanda. Yes.
Basi tunafurahi kusikia hivyo kwa niaba ya walinzi, na mimi nitumie fursa hii kukukaribisha Pastor Mshitu wa Eli.
Asante, asante sana.
Ukweli ni kwamba tumekuwa na kamda kidogo, hatukuwa tumezungumza na kumpatia ripoti nzuri msikilizaji na mtazamaji popote alipo, na leo ni kwa namna nyingine tena tunatumia fursa hii kukualika wewe na msikilizaji.
Ndio. Amen.
Ni kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, ndio maana juma lililopita hatukuwa live tulikokuwa, na juma kabla ya juma lililopita pia bila shaka.
Ndio. Ndio. Yes. Mm.
Na leo sasa ninatamani kukualika wewe pamoja na msikilizaji kukuambia kwamba mambo mazuri yamekwiva.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Na tunapozungumza mambo mazuri yamekuiva, Pastor, ni kweli na halisi ya kwamba yamekuiva.
Yes.
Niambie mlinzi, kumepambazukaje? Na sisi walinzi kazi zetu ni kuandaa ripoti na kumpatia msikilizaji na mtazamaji.
Amen.
Na pambazuko la leo huenda likawa limegusa kwenye nyanja kuu nne.
Amen. Yes.
Nyanja ya kwanza ni muziki na waimbaji.
Ndio.
Nyanja ya pili ni neno la uzima, na nyanja ya tatu ni ndoa na malezi katika karne ya 21, bila kusahau hatua kwa hatua kufahamu kanisa langu limefanya nini na wapi.
Ndio.
Na kwa hivyo leo tunazo ripoti zilizosheheni ujumbe ulio makini.
Ndio.
Na mimi kabla sijaendelea kusonga, ni kualike Pastor, karibu kwa ombi la ufunguzi, na mara baada ya hapo kurasa wa muziki na waimbaji utakuwa ukifuata.
Ndio.
Na leo ninayo habari njema kuhusu kwaya.
Oh. Amen. Amen.
Karibu Pastor.
Asante. Basi tuombe. Rafiki yetu Yesu, tunakushukuru sana kwa ajili ya mbaraka tena wa kuturejesha pamoja na msikilizaji pamoja na mtazamaji wetu. Tunashukuru kama walinzi utupatia dhamana ya kukutana kila wakati kwa ajili ya kupasha habari za mji wa Yerusalemu. Leo tena umeruhusu tukutane hapa tukupatie msikilizaji wako na kumpatia yule mtazamaji wako taarifa ambazo tunazo. Kwa hiyo tunaomba kwa namna pekee masikio yetu kayafungue, uelewa wetu ukajazwe, ili kwamba tukafahamu yale ambayo unahitaji kuyasema katika siku ya leo. Lakini zaidi tunaomba baraka zako zikatane kwa kila mmoja wetu anayesikia na anayetazama kwa namna pekee, kwa jina lako Yesu. Amen.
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 Amen. Pastor, tumekuwa na wakati mwema wa kuwa maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Tulikuwa na furaha tulipokuwa pale kambi la Beroya.
Ndio.
Na ukweli ni kwamba kuna kwaya nzuri ya Beroya Mission, na hii sitaizungumzia leo kwa kina, niruhusu juma lijalo niizungumzie kwaya hii kwa mapana yake, na kama nitapata fursa ya kuzungumza tu leo habari njema ambazo huenda nikazileta kwa msikilizaji na mtazamaji ni kuhusu kwaya ya Njiro Hill.
Amen. Sawa, sawa. Okay.
Na kwaya hii ya Njiro Hill inaundwa na waimbaji mbalimbali.
Ndio.
Moja ya waimbaji ambao wanaiunda kwaya hii ni pamoja na mimi, ni pamoja na Tuma ambaye yuko nyuma ya kamera, pamoja na wote ambao wanafanya kazi kwenye media, wanaofanya kazi union, maofisa wetu wa jimbo.
Ndio. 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 Ndio.
Mwalimu wake ni mchungaji ni mhazini, lakini mara nyingi wanakuwa ni wachungaji pia kwa namna moja ama nyingine,
Yes. All right.
Mavanza Matias.
Mvanza. Yes.
Na kwa hivyo wao wana tukio moja kubwa,
Wapi tena?
na kama uliwahi kusikia kuna ile story ya marafiki waliotengeneza tangazo la kidaladala.
Kuna ile konda yule.
Yule konda yule, ulimuona konda yule?
Azee ni chuga kabisa yule jamaa, ni chuga.
Basi nadhani hapo baadaye tutapata fursa ya kusikia moja hilo tangazo, na mara baada ya hapo tutakuwa tukiingia ama tutakuwa tukielewa zaidi kuhusu habari za Tuimbe Pamoja.
Okay. Uh-huh. Yes. Yes.
Lakini swali la mtazamaji na msikilizaji huenda likawa ni hili: hiyo Tuimbe Pamoja imekaeje? Katika muziki na waimbaji leo tutakuwa tukizungumzia hasa habari hizi za Tuimbe Pamoja.
Yes.
Tunazo siku kadhaa kuingia katika Tuimbe Pamoja, lakini kwa wale wote wakazi wa Arusha hii si ya kukosa.
Yes.
Tuhakikishe tu ya kwamba milango imefungwa na uelekeo wa magari yetu na miguu yetu ni kuelekea Njiro SDA, na hapo kutakuwa na tamasha kubwa la Tuimbe Pamoja.
Ndio.
Kwaya zaidi ya 20 zitakuwepo na zote kwa namna tofauti zitahudumu.
Ndio.
Na waandaaji wa tukio hili ni Njiro Hill wenyewe. Yupo mchungaji Rusega, yupo mchungaji Manema, yupo mchungaji Ntabindi, yupo mchungaji Fue, yupo mchungaji Msilikale, yupo mchungaji Magulilo Mwakalonge, yupo mchungaji Makwalwa Malekana, na wachungaji wengine wengi ambao sijapata kuwatambulisha wapo.
Ndio.
Mbali zaidi Daudi Matiko, Nyamiti Kayora, Tuma Francis, Baraka Muyengi, Revocatus Kimbuya, Kija Mpunzi na wengine wengi pia nyuma yangu na wapo. Sasa hii si ya kukosa. Kutakuwa na nini? Hii ni siku maalumu ya kumsifu Mungu na kumtukuza kwa mambo makubwa. Na kwa hivyo tumedhamiria kwa niaba ya kwaya ya kwamba mchungaji Eli wa Mshitu tuwe na hii program kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Okay.
Na hii siku bwana, hakutakuwa ibada itaenda tofauti, ni ya uimbaji tu.
Uimbaji tu.
Yaani hata mhubiri atahubiri huku akiimba. Na mhubiri mwenyewe ni mchungaji Mark Wallo Malekana, na atakuwa na dakika zake makini za kutupatia somo ambalo linahusu uimbaji.
Ninaikumbuka kama sawa.
Na unafahamu kwamba yeye alikuwa miongoni mwa waimbaji wa kale miaka ile, miaka ya nadhani ya 70 80 hapo.
Na uimbaji. 900.
900 hiyo.
Kidogo ni miss hiyo kodi.
Hiyo kodi ipo.
Yes.
Na alikuwa akipiga yule conductor wetu zake anakuambia automatic guitar. Alikuwa akipiga automatic guitar.
Automatic guitar.
Kwa hiyo sasa sijajua kama litakuwepo, lakini ninatamani liwepo na tunapambana liwepo, tumuone mchungaji Mark Waro Malekana akihudumu naye kwa nafasi yake.
Ndio.
Kwa hiyo hii si ya kukosa.
Okay.
Na hivi sasa ninatamani kuvuta pumzi kidogo, tunapoenda kufunga huu ukurasa, kumwambia pia mtazamaji asikose, lakini pia kama nilivyosema awali ya kwamba tulikuwa katika kambi la Beroya, na sasa natamani kukufungia muziki na waimbaji hawa wa Beroya ili waweze kuwa baraka kwako.
Ndio.
Na mara baada hapo tukirejea Pastor Mshitu, tutakuwa tukiingia katika ukurasa mzuri na mwema wa kipengele kingine kinachofuata, neno la uzima.
Okay.
Kristo amefufuka, haleluya. Watu na malaika, haleluya. Shangwe pia nderemo, haleluya. Mbingu imba na nchi jibu, haleluya. Mfalme wetu aishi, haleluya. We kifo uko wapi? Haleluya. Akafa tuokoke, haleluya. Kaburi nguvu ziko wapi? Haleluya. Pendo likaokoa, haleluya. Piga vita ushinde, haleluya. Yesu kashinda kifo, haleluya. Akafungua paradiso, haleluya. Tupite njia yake, haleluya. Yesu mfano wetu, haleluya. Twende naye mbinguni, haleluya. Msalaba watukomboa,
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na
AWR Tanzania.
Na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Je, umewahi kusikia? Una taarifa? Tarehe 6 Septemba 2025, jambo zito linafanyika Kanisa la Waadventista wa Sabato Njiro nchini Tanzania. Ni tamasha la muziki, tamasha la uimbaji. Na mimi kama mwenyekiti wa kwaya ya Njiro Hill, mahali ambapo makao makuu ya Union, ninakualika wewe uje uone mkono wa Mungu. Sio kwaya ya Njiro Hill peke yake. Tutakuwa na kwaya mbalimbali kutoka katika conference na field yetu. Nina taarifa kuwa waimbaji kutoka Kirumba watakuwepo na waimbaji kutoka katika kwaya mashuhuri za mjini jiji la Arusha watakuwepo. Na kama umewahi kukosa jambo, usijaribu kukosa tarehe 6. Tarehe 6 moyo wako utainuliwa kwa Mungu. Moyo wako utazizima. Tarehe 6 ni Mungu amekutembelea apate kuibariki roho yako. Karibu Kanisa la Njiro tarehe 6, tamasha la nyimbo Union Conference ya Kaskazini mwa Tanzania. Kama ulikuwa hujawahi kuona besi la babu, utaliona siku ile. Tamasha hili la Tuimbe Pamoja litakuwa mbashara katika vyombo vyetu vya habari vya Tanzania. Kwa hiyo wewe uliye mbali na Arusha, kaa katika runinga yako, kaa katika redio yako ya Adventist World Radio, Mbeya FM na redio zingine za kanisa la Waadventista wa Sabato. Kaa katika YouTube yako, utabarikiwa kushuhudia tamasha la kwanza kutokea katika historia ya Union hii, ambapo moja ya kwaya zitakazokuwepo zikimsifu Mungu ni kwaya ya watumishi katika kilima cha Njiro, makao makuu ya Union. Unakaribishwa, itakuwa mbashara, usikose. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Karibu tuimbe pamoja.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Haya, Pastor, wanakuambia Davo amsha kibati baba, laza mshare.
Ehe.
Hamna kusimama tena, kituo ni Njiro CDA. Na kwa hivyo tumwambie tu msikilizaji na mtazamaji, kituo ni kweli ni Njiro CDA, na awai tu kuchukua nafasi.
Ndio.
Nafasi zitakuwa chache.
Amen.
Nafasi zitakuwa chache. Yaani saa 2 kamili pap pale tunaanza somo la lesoni. Na wanaotuongozea lesoni ni hii kwaya kutoka makao makuu ya conference ya Kusini Nyanza, South Nyanza Conference, SNC.
SNC.
Wanakwaya makini na program yao makini inafuata.
I say.
Na nitakapopata fursa nadhani nitacheza moja ya wimbo wa wanakwaya hawa.
Okay. Okay.
Lakini mbali na hao watakaofuata sasa kuanzia saa 3 mpaka saa 4 kamili ni wanakwaya wa kwaya ya Kirumba.
Okay.
Wao wanakuja na zile ngoma zao na yale magitaa yao na vinanda vyao. Nimecheka kama mzee wa miaka 40, miaka 60 huko na kuendelea. Watakuwepo. Sasa kwaya ya Njiro wenyewe watakuwa wamevalia majoo yao safi, mionekano yao safi, sauti zao safi.
Unataka kuniambia Kirumba kwanza Ijumaa atakuwepo hapa.
Sio kuanzia Ijumaa, kuanzia Alhamisi usiku tunafanya setup pale, wanafanya rehearsal kidogo.
Okay.
Yaani kumekucha pastor.
Amen.
Hapo baadaye kwenye hatua kwa hatua nitatamani pia kufahamu kwa upande wako kule Moshono kuna nini, lakini saa hizi ninatamani kukualika sasa, pengine leo tunatokaje kwenye neno la uzima, mchungaji wangu?
Yes. Ya neno la uzima ni kitabu kile cha Isaya ya 40 Hapo tu kuna neno la matumaini,
Isaya ya 40.
Isaya 40 na ule mstari wa 31 ukianzia 20 na 28.
Sawa. Haya, Isaya 40 fungu la
Anza kusoma 28 mpaka 31.
28, 28 mpaka
31.
haya. Anasema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Ndio. Nala. Ndio. Ndio.
Anasema 29, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. 30, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka.
Ndio.
31, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Ndio. Ndio. Yes. Leo tunahitaji kuongea na msikilizaji na mtazamaji wetu kwa mambo machache. Moja, Biblia inatuambia kwamba kuna nyakati huwa tunasahau kama Mungu hafanyi mambo makubwa. Zipo nyakati tunaweza tukataa kumfananisha Mungu kama mwanadamu mwingine. Lakini fungu lile la 28 anasema hivi, Mungu akili zake hazichunguziki.
Hazichunguziki.
Kuna msikilizaji na mtazamaji ambaye kuna wakati fulani anafikiria mambo magumu sana na anajiuliza kama ambavyo Habakuki alishawahi kujiuliza katika kitabu cha Habakuki alipoona mambo hayaendi vizuri, akiangalia wenye haki hawafanikiwi, wale wadhalimu waovu wanapata mafanikio.
Sawa. Waovu.
Akauliza maswali kadha wa kadha, kana kwamba anasema Mungu haujali, inawezekanaje kuwa wadhalimu wanafanikiwa alafu wenye haki hawafanikiwi? Kwa kuna mtu fulani ambaye anaweza kawa ana wasiwasi na uwepo wa Mungu. Fungu hili linaanza kumwambia Mungu akili zake hazichunguziki.
Kamwe.
Na kama Mungu akili zake hazichunguziki, anasema ya kwamba tumwamini. La kwanza. La pili, anafanya kazi ya kuwapatia nguvu watu ambao hawana nguvu. Yaani kuna nyakati ambazo tumechoka. Sisi kama walinzi tunakukumbusha kwamba kuna wakati inawezekana umechoka, lakini Mungu hutupatia nguvu. Lakini jambo la tatu, huwaongezea wasiokuwa nacho. Huyu Mungu huyu. Na anasema kuna nyakati vijana wanaweza wakachoka wakafanya vitu kama hivi, lakini fungu la 31 anatutia moyo. Linasema ya kwamba bali wanaomngojea Bwana. Kumbe wanaomngojea Bwana kuna nyakati ambazo wanapaswa kuwa na mambo yafuatayo: wawe na subira.
Wanaomngojea Bwana.
Unawezekana umemngojea Bwana kwa ajili ya kupata mchumba. Omba Bwana akupatie nafasi hiyo, kuwa mtulivu. Inawezekana umeomba kwa Bwana kwa ajili ya kupata mtoto. Asubuhi na masaa yote tunaendelea kumwomba Bwana ya kwamba wewe endelea kufanya hotuba zako, maombi yako, mtegemee Bwana. Lakini wanaomngojea Bwana, msikilizaji wetu, wenyewe wanakuwa na subira. Na Waswahili walishasema subira yavuta heri. Kwa wamngojeao Bwana, wanapoendelea kumngojea Bwana kwa subira na katika namna ya pekee, Bwana huwa anafanya tukio katika maisha yao. Anafanya tukio lifuatalo. Anasema katika fungu la 31, anasema huwapatia nguvu hawa wanaomngojea Bwana. Lakini jambo la pili anasema ya kwamba anawapandisha juu katika viwango vinavyofanana na tai. Wanaosoma habari ya tai na watu wanaohusiana na mambo ya wanyama na ndege, wanamweleza tai ni moja kati ya ndege ambao wanaruka katika viwango vikubwa sana vya juu sana.
Ya wanyama na ndege.
Maana yake wana aim high, wanaangalia mambo ya mbele kiasi cha kutosha. Kumbe kuna nyakati umekata tamaa, lakini kama unamtumainia Bwana, Bwana atanyanyua vipato vyako katika viwango vya juu, na katika viwango hivyo Bwana hatakuacha.
Amen. Amen.
Na kuna kisa fulani nilikipata kinasema kunguru alimchokoza tai.
Kunguru. Hicho kisa, ehe.
Kunguru alivyomchokoza tai akawa anamuumauma huku.
Akamchokozaje?
Tai akaona uwezo wa kunguru kubishana naye ni mdogo, Nikibishana sana kunguru tutaonekana wa ajabu ajabu.
Ni mdogo. Ehe. Itaonekana na mimi.
Kwa akasema kuna wakati tu kunguru ataniacha huyu. Akawa anamsumbua sumbua, tai akawa anapanda juu. Anapiga mabawa yake anapanda juu. Kunguru anaenda kumsumbua tu. Tai akaenda katika viwango ambavyo huu ni uwezo ambao kunguru aweza kaimili uwezo wake wa kuvuta hewa.
Kunguru hafiki.
Na alivyopanda juu zaidi, kunguru aliachia mikono yake. Nguvu zikamuishia, akadondoka kafa. Alafu tai akaendelea. Wanaomngojea Bwana kuna wakati fulani hawapaswi kuongea sana. Ikiwa maadui wako upande wanakuja kuwasumbua, vita ni ya Bwana. Unapaswa kuwa kama wanaomtegemea Bwana wanakuwa kama tai. Walio kwa kinyume chako kama kunguru wanapokuja kwako, kuna wakati haupaswi kuongea sana.
Na nyamaza.
Unamwachia Bwana. Kwa nini? Fungu linasema hivi, watapiga mbio wala hawatachoka. Zipo nyakati inawezekana ulikuwa umechoka, lakini Bwana akikuinua, anasema kwamba ukipata nguvu kama za tai utakimbia wala utachoka. Lakini anasema watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Hawatazimia.
Katika masaa haya tunakutia moyo kama rafiki zako walinzi kwamba usikate tamaa. Mungu yu upande wako.
Yeah.
Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Naam, tumerejea tena na kwa kiashiria hicho ni furaha na ni mianzo mingine tena, nusu saa nyingine, zaidi ya nusu saa na sekunde kadhaa na dakika zilizosalia, tukiwa tunaendelea bado kufurahia uwepo wa kipindi cha Mlinzi Ukutani, walinzi tukiwa tayari kukuandalia na kukuletea ripoti zote za Rindo zilizokamilika, na hivi ndivyo kupitia ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii Hope Channel Tanzania tunakuwasilishia kupitia AWR Tanzania 102.5, tunazidi kusikika kutokea hapa jijini Arusha.
Yes.
Lakini pia furaha yangu ni kuona 98.6 kutokea kule Geita, lakini pia 102.1 kutokea kule jijini Mwanza na maeneo mengine mengi, bila kusahau Rock FM kutokea kule jijini Mbeya. Tuna wafuasi na wafuatiliaji wengi wa kipindi cha Mlinzi Ukutani.
Yes.
Karibu tena Pastor Eli wa Mshitu.
Rafiki.
Tumekuwa na wasaa mzuri wa muziki na waimbaji, neno la uzima, na sasa tena ni ndoa na malezi katika karne ya 21.
Ndio, ndio.
Pengine leo tunatokaje mzee?
Leo tunatoka na kitu kinasema uinjilisti ndani ya ndoa.
Uinjilisti ndani ya ndoa.
Yes.
Hivi natakiwa tukiwa wanandoa tuwe wainjilisti?
Ni uinjilisti. Yes.
Hey. Sasa mimi nakuachia wewe sasa, naendelea sasa.
Asili nakusikiliza.
Wewe ndo nikusikilize wewe.
Ya katika ndoa kuna kitu ambacho tuliachia wakati uliopita, ya kwamba kuna utume ambao tumepewa katika ndoa, ya kwamba mwanamume na mwanamke wanapoingia kwenye ndoa, kwa mujibu wa kile kitabu kile cha Mwanzo 1:26 na 27, hebu isome tena hiyo ili kwamba tuone vizuri na msikilizaji wetu na mtazamaji wetu vizuri.
Sawa. Kwamba ni kitabu cha Mwanzo.
1:26 na 27, hatuwezi kutoka pale.
Sawa.
Ndio.
Mimi kazi yangu mzee ni kusoma tu.
Soma baba.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Mungu akasema. Ndio. Ndio.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ndio. Ehe. Na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo katika somo lililopita tuliweka wazo moja ya kwamba tunapoingia kwenye ndoa hatuingii tu kwa sababu nimempenda fulani, nimeingia naye kwenye ndoa, ama nimeingia kwenye ndoa kwa sababu nimechelewa, ama nimefanyaje, ama nahitaji kupata faida kwa wengine. Wanaingia kwenye ndoa wanasema ngoja nioane na fulani kwa sababu fulani fulani anazojua. Ni ukweli, ipo mipango ya mtu binafsi kwamba kwa nini naingia kwenye ndoa. Mwingine anaingia kwenye ndoa kwa sababu ajira yake inamtaka awe mtu mwenye ndoa. Mwingine anaingia kwenye ndoa kwa sababu anahitaji kwenda ng'ambo kusoma, anamwambia mpaka uwe mtu umeoa ama umeolewa. Kwa hiyo anaamua kuingia kwenye ndoa kwa ajili ya kufifii baadhi ya masharti ama vigezo fulani ili kwamba akafanikiwe.
Mambo.
Lakini tulimalizana katika kipindi kilichopita tukasema hivi, ndoa kwa asili ni ya kibiblia ama ni ya kiroho.
Sawa.
Mwasisi wake ni Mungu. Haijalishi umeoana na mwenza katika namna ipi, ya kwamba ni katika ndoa za kimila ama umeenda kufunga serikalini ama ni ile vuta njoo tuishi pamoja, haijalishi ama umeenda kanisani ama msikitini, as long as ndoa haihusiani na dini, inahusiana na muumbaji. Hilo lazima eleweke ya kwamba kuna ujumbe mkubwa kwenye ndoa, na ambao tukaachana katika kipindi kilichopita tukasema kwamba kwenye ndoa kuna utume, na utume Mungu ameweka. Turudi kwa msikilizaji na mtazamaji ambaye hakuwa na sisi katika kipindi kilichopita, tufanye marudio tunapokwenda katika somo la leo. Uinjilisti ukoje kwenye ndoa? Kumbuka jambo hili, Mungu alipomuumba mwanadamu wa kiume na wa kike, aliwaumba kwanza kwa mfano wake na kwa sura yake.
Yake.
Kwa neno mfano, kwa msikilizaji na mtazamaji ambaye hakutufuatilia kipindi kilichopita, tukasema mfano haimaanishi, mfano na sura haimaanishi hizi ama maumbile tunayo. No, kwa sababu utachanganya sasa Mungu anafananaje? Mungu ni mrefu, Mungu ni mfupi, Mungu ni maji ya kunde, Mungu ni mweusi, Mungu ni mwanamke, Mungu ni mwanamume. Utashindwa. Je, Mungu ni mnene, Mungu ni mwembamba? Utashindwa kumuelewa Mungu ni nani. Lakini tukasema agenda ya Mungu kuumba kwa mfano na kwa sura inahusiana na mambo makubwa mawili. Neno mfano inamaanisha ni tabia ya Mungu, kwamba mwanadamu aliumbwa kwa tabia ya nani? Ya Mungu. Mungu aliwekeza tabia zake kwa mwanadamu, jambo la kwanza. Lakini ya pili, sura inamaanisha kulandana na. Kwa hiyo tumeumbwa kulandana au kufanana na tabia ya Mungu. Kwa hiyo ndo maana ya kwa mfano na kwa sura ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa hiyo hiyo tu inatuweka wote pamoja kwamba mwanamume na mwanamke, haijalishi maumbile yetu na ajenda tulizonazo, lakini kumbe kuna agenda moja, tumeumbwa kufanana na tabia ya Mungu. Na kama tumeumbwa kufanana na tabia ya Mungu, tunapoingia kwenye ndoa, kwa sababu neno lililotumika kitabu cha Mwanzo ile 1 fungu la 26 27 limekaa mkao wa ndoa. Na ni taasisi mbili ambazo uanzilishaji wake umekuwepo Edeni. Ya kwanza ni ndoa ikawepo, Mungu akatangaza ndoa kwa mara ya kwanza, Adamu na mke wake. Lakini taasisi ya pili ni Sabato. Mungu akaitakasa. Ukisoma mambo matatu kitabu cha Mwanzo kinasema Mungu akaibarikia, akaitakasa na akaifanyaje? He blessed, he sanctified it and he made it holy. Akaifanya kuwa takatifu.
Takatifu.
Kwa hiyo Mungu kwa kuifanya hivyo, taasisi hizi mbili zina maana. Ellen G. White anasema hizi taasisi mbili ni mapacha. Yaani huwezi ukaa kwenye ndoa ukasema mimi ninaamini katika ibada ya siku ya saba, lakini haumpendi mke wako. Haiwezekaniki. Hawa ni mapacha. Yaani ukaingia kwenye ndoa ukasema wewe na mke wako ni marafiki, ukafanya kadri inavyowezekana, ukampenda kadri unavyoweza, lakini hauipendi Sabato, unaichukia Sabato, bado unafanya makosa, kwa sababu hawa ni mapacha. Ulishawahi kuwakuta mapacha wanapigana? Wale ambao ni wanaofanana kabisa.
Identical. Hapana.
Mimi nilishawahi kukuta mapacha wa namna hiyo wanatofautiana, nikaenda kuwachanisha. Kilichonikuta najua mwenyewe. Yaani wale kuna kitu fulani nadhani katika saikolojia yao, kwa sababu sio mapacha katika familia yangu, lakini ni kana kwamba ukienda kumwachanisha mmoja, yule uliyemshika atoke kwa mwenzake, mwenzake anaona kana kwamba unampiga mwenzake, wanakuja tena wanakufuata wewe. Kwa hiyo ndoa na Sabato ni mapacha wasiotengana. Kwa hiyo kwa muktadha kama huo, msikilizaji, fuatana na sisi sasa tunapomaliza somo la leo. Kama ndivyo hivyo, kwenye ndoa Mungu ametuwekea agenda kubwa.
Kwamba mwanamume na mwanamke wanapaswa kuishi katika tabia inayorandana na ya Mungu.
Mhm. Mhm. Mm.
Na kama ndivyo hivyo, pamoja na kuzaa watoto, pamoja na biashara, kwa ile kitabu cha Mwanzo 1:28 tutakuja kuisoma baadaye, kwamba zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatawale, mkafanyaje.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Pamoja na hayo yote, katika vyote ambavyo watajaza, watatawala, watafanyaje, kwa sababu fungu lile halihusiani tu na kupata watoto, la Mwanzo 1:28.
Sawa. Mhm.
Au unataka kulisoma? Soma kabisa.
Neno lako ni agizo kwangu Pasta, na sisi wa Mwanzo 1:28.
Soma kabisa. 1:28. Ndio.
Haya, anasema
Mungu.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Okay. Kwa hiyo kitenzi kilichotumika cha zaeni ni tofauti na kitenzi ambacho utakuta katika kitabu cha Mwanzo 5. Hapo unakuta labda ile unamsikia Adamu akamjua mke wake, akampata mtoto mwingine, mfano anaitwa Seth, sijui watoto akina nani.
Mhm.
Hicho kitenzi tofauti na hiki. Hiki kitenzi hakihusiani na uhusiano tendo la ndoa kati ya mwanamume na mwanamume na mwanamke. Yaani mwanamke na mwanamume kukutana tendo la ndoa haihusiani na hicho kitenzi.
Mhm.
Kitenzi kilichotumika hapo cha kuzaa na kuongezeka ni is a general verb, ni kitenzi cha pamoja cha jumla ambacho kinamaanisha kwamba mwanamume na mwanamke wanapoingia kwenye ndoa wana agenda ya kuzalisha kile Mungu alichowapatia kama mawakili, ya kwamba umepewa ardhi, usikae tu ukabweteka, unapaswa uimultiply, uiongeze katika viwango vingi.
Mm. Cha jumla. Mhm.
Kija umepewa jukumu hapa la kusimamia hiki kipindi, unaposimamia haupaswi ile kiongozi wako anapokuja, kiongozi wa mawasiliano anakuta kipindi hakikai, hakitembei, kimekaa kama ambavyo umepewa.
Mm. Mm. Kimeduaa. Mm.
Unapaswa ukizalishe, ukiongeze, kiongezeke katika namna yote.
Kiwe hai.
Kwa hiyo fungu hilo limekaa kiwakili. Sasa kwa sababu mwanamume na mwanamke ni mawakili wa siri za Bwana, sikiliza maneno haya.
Mhm. Mm. Mhm.
Ikiwa mume
Ikiwa mume
na mke, kama tulivyosema kipindi kilichopita kwamba agenda yao kitabu kile cha Efeso 5 fungu la 22 na kuendelea, mwanamke anaambiwa enyi wake watiini waume zenu, na wanaume wanasema enyi waume wapendeni wake zenu. Alafu anaambiwa mwanamke atii kama kanisa anavyomtii Kristo, alafu mwanamume apende kama Kristo anavyolipenda kanisa.
alivyolipenda kanisa.
Kwa maana yake ndani ya familia hii kuna agenda ya kila mtu kuona uwakilishi kutoka kwa kanisa na Kristo. Na kama ndivyo hivyo sasa, agenda ya kanisa ni ipi?
Tuambie sasa baba.
Agenda ya Kristo ni ipi?
Ehe.
Agenda ya Kristo ni ukombozi, kuja kumkomboa mwanadamu.
Mhm.
Na kama ndivyo hivyo, kanisa limepewa jukumu la kutengeneza jamii ya Kristo duniani, na hivyo kanisa linamtii Bwana wake. Na kama ndivyo hivyo katika ndoa, kama ambavyo Kristo anavyolipenda kanisa na kama kanisa linavyomtii, kuna tabia ya kuelewana na kusaidizana.
Mm. Sawa. Mm. Kwa nani sasa hapo?
Paulo, tunakwenda sasa.
Ehe.
Paulo anasema mwanamume ana kitendo cha kuwa kwenye ndoa, mwanamume na mwanamke, ile Wakorintho wa kwanza 7, anasema tunatakaswa.
Mm.
Yaani mume na mwanamke wanapokuwa kwenye ndoa, mmoja humtakasa mwenzake. Kutakasa manake to make it be clean, kumfanya mtu fulani kuwa safi.
Safi.
Na usafi katika ndoa, mtu fulani anapaswa kuwa safi, amsaidie ambaye ni mchafu kuwa msafi.
Mhm.
Na kama ndivyo hivyo, mwanamke na mwanamume wamepewa jukumu. Ndio maana ukisoma ile Mwanzo 2 mstari wa 18, isome tena rafiki yangu.
Mm. Mwanzo 2:18.
18.
Leo, yani leo nina furaha sana, wapo kina Devi. Mwanzo 2:18, yani hawaniingili kwenye usomaji wangu wa mafungu.
Mwanzo 2:18 anasemaje?
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Huyo. Alafu fanana naye. Umesikia mafungu hayo?
Mm.
Bwana Mungu akasema si vyema huyo mtu. Na kipindi kilichopita tukasema hivi, mtu akitamkwa ni mwanamume, kama mwanamke naye anatajwa baadaye.
Kwa hiyo ukisikia si vema, it means kwamba ni sawa mtu kukaa.
Si vyema, si halali.
Mm-hmm. Kwa hiyo kuna mtu anakaa.
Si halali. Sikiliza.
Si vyema, si halali.
Si halali,
Piga neno si halali, si vizuri.
si vema, si vizuri,
Au nikupatie ile Kiswahili chepesi, si vizuri.
si vizuri. Ehe.
Kwa hiyo ukisema ni vizuri, kumbuka kuna sehemu Biblia inasema hivi, usi, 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 vita, usiibe.
Mm. Usi. Usi. Usizini, usiue.
Haimaanishi kwamba unapaswa kuiba.
Mm.
Kwa si vizuri mtu kukaa peke yake.
Ah, kwa hiyo kuna wezi, ndio maana inasema usiibe. Kwa hiyo kuna watu wamekaa peke yao, kwa hiyo si vema.
Kwa hiyo kwa muktadha kama huo, mwanamume ana tabia fulani ya ukombozi.
Mhm. Mm. Mwanaume sasa.
Kwa nini?
Mhm.
Mwanamke anapoitwa msaidizi, neno msaidizi linamaanisha yeye ajaye kumkomboa.
Mm. Hem, rudia hapo vizuri ili wanawake wakae, wanaotusikiliza na kututazama wakae kwenye sehemu zao sahihi. Ehe, sawa.
Narudia. Biblia inasema si vyema, Bwana Mungu akasema si vyema huyo mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanyaje?
Yeah.
Wa kufanana naye.
Fanana naye.
Mwanamke anaitwa msaidizi wa mwanamume.
Mwanamke anaitwa msaidizi wa mwanamume.
Wa mwanamume. Sijui umenielewa?
Ehe. Ehe.
Na kama mwanamke ni msaidizi wa mwanamume, kwa hiyo neno msaidizi ni ezer ama ezer.
Hapo sasa, ehe. Eh. Ojo.
Ukikuta maandiko yanaitwa ezeri kwa Kiebrania.
Ezer. Mhm. Ah, ni Kiebrania hicho.
Kwa hiyo hilo neno linamaanisha, limetumika kama neno la vita.
Mm.
Matumizi yake neno la vita, yani linatumika vitani. Yani mtu unapokuwa umeshambuliwa na maadui, umeanguka, huna msaada, yule anayekuja kukuokoa
Mm. Ezer.
ndo anaitwa Ezer.
Ezer.
Na sio tu hiyo, ukisoma katika Biblia pia Mungu ametambulishwa kama mkombozi, na verb iliyotumika, neno lilotumika ni hiyo hiyo Ezer ama Ezer, ndio imetumika hiyo hiyo, kwa maana kwamba Mungu ni mkombozi.
Ezer. Ehe.
Kwa hiyo mwanamke anapokuja kuwa msaidizi kwa mwanamume, anafanyika kuwa mkombozi, anakuja kumsaidia mwanamume anapopitia changamoto ngumu. Kwa hiyo mwanamke anakuwa ni mkombozi. Lakini sikiliza Biblia inasema hivi, nitamfanyia msaidizi, nitamfanyia mkombozi, nitamsaidia yeye kuja kumsaidia kwenye changamoto. Kwa nini anasema wa kufanana naye? Neno kufanana naye linamaanisha kwamba mwanamume naye ana tabia ya ukombozi.
Mhm.
Hivyo sasa, katika uinjilisti wa familia, mwanamume na mwanamke, ikiwa kuna tofauti zinatokea katika masuala ya ndoa, mwanamume na mwanamke wakitokea tofauti, tunakuta mwanamke anakuambia mme wangu ananifanyia hivi, ni mzinzi, ni mwizi, anafanyaje, ni mwongo mke wangu, inawezekana na madeni.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Katika mazingira yote hayo, agenda ya ndoa ni kwamba nashuhudia kweli ya kwamba sina kipingamizi chochote, ili mimi so and so nisiunganishwe na ndoa na fulani.
Mm. Mhm. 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 Kumtwaa. Mm.
Alafu viapo vinaendelea sema hivi, nitakuwa naye katika shida na raha.
Katika
Inaendelea sema mpaka mauti atakafanyaje?
itakapowatenganisha wale.
Manake umeshajifunga kwake. Kwa lolote litakalotokea ni kifo tu ndio kinawatenganisha.
Kifo. Sawa.
Kwa hiyo hizi changamoto zingine kuna agenda. Agenda ni nini? Kumbe mwenzi wako anapokuwa amepitiwa na changamoto fulani ya kiroho, ya kimaadili, anakunywa pombe, ni muongo, anaiba, anazini, ni mvunja sabato, afanyi mambo vizuri, una kesi nyingi unazipata kwa ajili ya mwenzi wako, inawezekana ni mke wako ama ni mume wako.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe amepoteza tabia ya Mungu hapo kwenye ndoa yako. Na kama amepoteza tabia ya Mungu, wewe ambaye sio uliyepoteza, kama mwanamke hajapoteza, mwanamume ndio amepoteza, ana tabia hizo mbaya mbaya, mwanamke anazililia, haupaswi kulia. Mungu amekuweka pale. Na naomba niongee tu na hawa wasikilizaji wetu. Mungu amekuweka kwenye hiyo ndoa, ameruhusu ukae katika ndoa hiyo. Kwa nini? Wewe utafanyika kuwa mwinjilisti kwa mwenzi wako. Yaani unapaswa ajifunze Mungu ni nani. Sasa na ile mfano nasema ikija uko majini unaoga, unaoga inawezekana ziwani, umeacha nguo zako nje unaoga.
Mm.
Mara kichaa kaja akachukua nguo zako akakimbia. Unatoka unamwona anakimbia na nguo. Hivi utamkimbiza?
Ah, ukimkimbiza wewe ndo kichaa sasa.
Si ule kichaa.
Mm.
Kwa hiyo ambaye ana akili timamu ni aliyeko kwenye maji.
Mm.
Anapaswa atulie, atafute msaada.
Mm.
Kwa hiyo mwanamume ama mwanamke mwenzake anapokuwa amekufanya makosa fulani, akianza kupambana naye, yeye anageuka kuwa kichaa.
Kwa sababu huyu alishapoteza sura ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu na tabia ya Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo mwanamke anapaswa ama mwanamume anapaswa, mwenzake anapokuwa tofauti, amepoteza ile tabia ya Mungu, anapaswa kuwa mwinjilisti, anapaswa kumkomboa kwenye hiyo changamoto nayo. Neno msaidizi namna, yes, anapaswa kufanya jukumu la kumkomboa mwenzake.
Uzal.
Hapaswi kupiga kelele kuambia watu, kwa sababu ukiambia watu unatangaza utupu wenu wa familia. Unapaswa kufanya sehemu yako kuhakikisha mwenzi wako ya kwamba ni kikojozi, ya kwamba ni mwizi, hajui kupika vizuri, yawezekana ni mzinzi, yawezekana ni mapombe. Hizo shida hizo nazo Mungu ameruhusu ya kwamba uwezo wako wewe wa imani, huyo ndio atakufaa. Haijalishi mlikutana naye wapi, lakini Mungu aliporuhusu, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba alichofunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Basi hapo wewe dada, wewe kaka, mfurahie Mungu. Nashukuru kwa kunipatia huyu mtu, mimi nimefanyika kuwa mwinjilisti. Muhudumie mpaka atakaporudisha tabia na sura ya Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo ndoa ni sehemu ya uinjilisti.
Hey. Haya, kwa kuwa dakika zetu haziruhusu Pastor, ninatamani kabla hatujakwenda kuvuta pumzi na kumwaga msikilizaji na mtazamaji, tuhame moja kwa moja kwenye ndoa na malezi katika karne ya 21 na badala yake tuingie kwenye hatua kwa hatua.
Yes. Yes.
Nilisikia Moshono kuna jambo, karibu kwa ufafanuzi, na pengine tunatakiwa tufanye nini na ni jambo gani, ni lini?
Yes. Oh, kubwa. Oh, ase Moshono lipo jambo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, namshukuru Kija kutukumbusha jambo hili. Moshono tarehe 30, hivi ni lini? Ni leo.
Ni leo.
Tarehe 30 ya leo pale Moshono tutakuwa na tukio moja kubwa sana. Mungu alipatia heshima ya kupata eneo kubwa kubwa sana, lilipaswa kununua kwa fedha nyingi, lakini Mungu ametupatia heshima hiyo watu wa Moshono, na hilo eneo hilo tulinunua kwa almost milioni karibia 400 na kitu, kwa milioni 500. Tulishaanza mchakato na kwa hizo fedha tumeshalipa kiasi cha kutosha, kimebakia milioni 200. Kwa leo tuna harambee ya milioni 200. Na msikilizaji, ngoja nikwambie na mtazamaji, Kija atakuwepo hapo Moshono. Umeanza kuandaa milioni 200.
Yani milioni 200
Yaani hii unaiongezea 06 mbele. Yaani 0 0 0 0 0 0 300.
ambao ndo nyie sasa mmeshatoa hiyo milioni 200, mmetoa 300.
Tumefanya 300 tayari imeshaondoka. Imebakia 200.
Kwamba mmetoa hizi milioni 300 hizi.
300. Yes, si kwamba ndo anatembeaga na hizi hela msikilizaji na mtazamaji, ila ni namna tu anapenda kuishi kwa mifano na kwa uhalisia.
Kwa mifano, Kwamba tulikuwa tunadaiwa hii hapa, hii yote.
Hii yote, yes. Hii yote tumetoa, hii imeshaondoka.
Sasa tumetoa kikubwa 300 zimeenda milioni 300, yani 1 2 mpaka zinafika 300 zimeondoka.
Imeondoka 300. Yes, imeshaondoka hiyo.
Kwa hiyo bado hizi.
Amebakia huyu.
Kwa hiyo leo ndo tunatafuta hii milioni 200.
Leo ndio inatafutwa hii milioni 200. Na lile eneo Kija, si utakuja?
Ninakuja.
Kija utakuja. Umeeleza kodi, Kija utakuja.
Ninakuja. Ninakuja. Ninakuja.
Na ukija utaona rafiki yangu namna ambavyo Mungu alivyotuheshimu katika eneo lile.
Amen.
Na tutakuwa na mchungaji Magulile Mwakalonge. Lakini tutakuwa na mkuu wa wilaya wa Arusha Jiji, Mheshimiwa Joseph Mkude.
Mkude.
Tutakuwa na kwaya ya Njiro Hill, watakuwa wanahudumu hao marafiki watakuwepo.
Njiro Hill. Sisi wenyewe.
Lakini tutakuwa na kwaya kadha wa kadha katika jiji la Arusha, lakini hata mimi pia nitakuwepo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Chakula ni kujitegemea.
Hiyo sio cha kuuliza.
Kiko pale pale.
Kipo cha kutosha.
Kwa hiyo mtu asubuhi atoke aamini ya kwamba anaenda kufungia Sabato viwanja vya Moshono.
Yes. Yes.
Ni wapi?
Yes.
Maeneo gani Moshono?
Moshono ni maeneo ukiwa unaelekea umepita njia ya Kijenge, njia ya Moshono, wengi wanafahamu watu wa Arusha, njia ya Moshono ukiwa unaelekea inawezekana Usariva unapitia kwa chini huku. Kwa hiyo ukifika pale Moshono stendi, pande wa kulia hapo kuna kibao chetu, unaingia nyuma ya Club B. Wale wanapofahamu Club B, yeah, kiko pale.
Oh, kwa kutakuwa na kibao elekezi.
Ukifika mambo yanaendelea vizuri. Kwa hiyo tunamkaribisha
Yeah, man. Sasa anakujaje? Aje amejipangeje kifedha?
yes, aje amejipanga.
Tunapokea mchango wa fedha tu ama wa hali na mali?
Vyote tunapokea rafiki yangu. Labda ngoja nimsomee tu akaunti fulani hapa.
Sawa.
Kama akiweza anaweza akatubariki kwenye michango hiyo, kwa sababu tunahitaji watu watubariki sana katika michango yao.
Na mimi naandika akaunti hiyo hivyo na kungoja.
Okay.
Tume CRDB
CRDB ni 015
015
049
049 31 61 100.
31 61 100.
Irudie tena.
CRDB 015 04 93 16 11 00.
CRDB 015 04 93 16 11 00.
Jina ni Mosho SDA Church Moshono.
SDA Church Moshono.
Yes, ukitoa mchango wako hapo tutashukuru ili kwamba tumalize kazi ya Bwana leo.
Haya, asante. Nami nitakuwa nikifurahi, nami nitashiriki kwa kuwa mimi kija na nashiriki na nitakuwepo Moshono.
Yes.
Basi tutumie fursa hii kukualika wewe ambaye pengine unaisikia sauti hii kutokea hapa jijini Arusha, lakini pia kwako wewe ambaye uko mbali, tafadhali shiriki nasi, tuunge mkono kazi ya Mungu lazima ifike. Maeneo ya Arusha ni miongoni mwa maeneo adimu kuyapata, ni miongoni mwa maeneo ambayo yana gharama kubwa. Kwa hivyo ukisikia milioni 500 kupata eneo tu si ajabu, na ni kawaida kwa Arusha, Pastor.
Yes.
Na kwa hivyo mwendo mrefu, kama ni kipande kikubwa wamekilima, wamekikata, bado kipande kidogo hiki cha milioni 200. Tafadhalini tuwashike mkono ili kuhakikisha kwamba Mungu anajipatia nyumba iliyo salama, hali kadhalika pia Mungu anajipatia eneo lililo zuri na tukufu kwa ajili ya jina lake.
Amen.
Na hivi sasa Pastor, ninatamani kukushukuru. Kabla sijarejesha matangazo haya Mikocheni B jijini Dar es Salaam, tuwashukuru pia wale wote ambao wameshiriki nasi kutufuatilia kupitia ukurasa wa YouTube, hali kadhalika pia redio pamoja na TV. Mungu akubariki sana. Walikuwa nami Kija Mpunzi, tulikuwa naye Pastor Eli wa Mshitu, na nyuma ya kamera na mchanganya picha ni Tuma Francis.
Yes.
Mpaka wakati mwingine, Mungu mwema kutunze. Na hivi sasa tunarejea Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Juma lijalo tutakuwa nawe tena, na hapo tutakuwa na program nzuri na makini.
Amen.
Je, umewahi kusikia? Una taarifa? Tarehe 6 Septemba 2025 jambo zito linafanyika kanisa la Waadventista wa Sabato Njiro nchini Tanzania. Ni tamasha la muziki, tamasha la uimbaji. Na mimi kama mwenyekiti wa kwaya ya Njiro hili, mahali ambapo makao makuu ya Union, ninakualika wewe uje uone mkono wa Mungu. Sio kwaya ya Njiro hili peke yake, tutakuwa na kwaya mbalimbali kutoka katika conference na field yetu. Nina taarifa kuwa waimbaji kutoka Kirumba watakuwepo na waimbaji kutoka katika kwaya mashuhuri za mjini jiji la Arusha watakuwepo. Na kama umewahi kukosa jambo, usijaribu kukosa tarehe 6. Tarehe 6 moyo wako utainuliwa kwa Mungu, moyo wako utazizima. Tarehe 6 ni Mungu amekutembelea apate kuibariki roho yako. Karibu kanisa la Njiro tarehe 6, tamasha la nyimbo Union Conference ya kaskazini mwa Tanzania. Kama ulikuwa hujawahi kuona besi la babu, utaliona siku ile. Tamasha hili la Tuimbe Pamoja litakuwa mbashara katika vyombo vyetu vya habari vya Tanzania. Kwa hiyo wewe uliye mbali na Arusha, kaa katika runinga yako, kaa katika redio yako ya Adventist World Radio, Mbeya FM na redio zingine za kanisa la Waadventista wa Sabato. Kaa katika YouTube yako, utabarikiwa kushuhudia tamasha la kwanza kutokea katika historia ya Union hii, ambapo moja ya kwaya zitakazokuwepo zikimsifu Mungu ni kwaya ya watumishi katika kilima cha Njiro, makao makuu ya Union. Unakaribishwa, itakuwa mbashara, usikose. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Karibu tuimbe pamoja.
Ni radio
AWR.
Tanzania.
Na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.